Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika Zaburi ya 97 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya milima kuyeyuka mbele za Bwana, lakini inatolewa mfano wa kama nta. Nta ni kitu ambacho huwa kinakuwa kigumu sana, kinaweza kakaa kwenye mti, kinakuwa ni kigumu sana, huwezi ukakisukuma, kinakuwa kama ni plastiki iliyoganda sana. Lakini mara baada ya kupigwa na jua, ile huwa inayeyuka kiasi kwamba unaweza ukaishika namna hii na ukaitoa kiulaini sana. Ni nta ya yeyuka. Sasa maandiko yanatoa lugha ya picha ya kumuonyesha Mungu na uweza wake na nguvu zake. Maandiko yanasema milima ya yeyuka mbele za Mungu. Maana yake ni nini? Jambo ambalo ni gumu sana. Milima ya yeyuka kwa maana ya milima ni shida, milima ni mateso, milima ni jambo linalokutesa, ni kifungo ulicho nacho, ni hali ngumu unayoipitia. Kunajua kuna watu huwa wanadhani ya kwamba kuna hali anayoipitia hata Mungu hawezi kufanya. Na muda mwingine mtu anafikiria anasema, hili kweli litaenda kunimaliza, hili hivi linawezekana, hivi mimi naweza kweli kuvuka katika hali hii, hivi katika uchumi huu, hivi kwenye madeni haya nitatoka kweli, hivi kweli haya madeni yataisha, hivi kweli haya mateso, huu ugonjwa utaisha kweli, hivi hofu iliyonikamata hivi itaisha kweli, hivi hali ya msongo wa mawazo iliyonikamata, hivi hali ya msongo wa mawazo, hivi tafikia kipindi nitakuwa huru kweli, hivi katika hii hali ya kujisikia upweke wa kutokuolewa ama kutokuoa, hivi ipo siku kweli atakuja mme kweli, hivi atakuja mke kweli, hivi kweli nitapata mwenza wangu kweli? Mwingine anaweza kajiuliza, hivi katika hali hii ya ndoa anayoipitia, vile huyu mme wangu alivyogeuka, hatukuanza hivi, tulianza kwa upendo, vile alivyogeuka, hivi kweli naweza kafikia kipindi huyu mme wangu akageuka akawa mtu mzuri kama vile mwanzo? Hivi kweli nilivyomkubali nilijua alikuwa mwema, hivi ule wema alionionyesha kipindi kile, inawezekana kweli akarudi katika ile hali? Au kama ni mke wangu, hivi kweli huyu mke anaweza akarudi kweli kwenye ubora ule ambao wa mwanzo? Hivi kweli anaweza akaacha haya yote anayoyafanya? Unajikuta unajiuliza maswali na mengi yanayofanana na hayo. Ni kwa sababu hujapata kuijua sura ya Mungu katika lugha ya picha katika maandiko. Na utakapoangalia siku ya leo nitaenda kuomba, alafu utaona kile kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Nataka uamini kwa habari ya neno la Kristo, umwamini Mungu. Usiamini mazingira unayoyapitia. Adui asikusemeshe ya kwamba hayo mazingira unayoyapitia hakuna kukutoa hapo. Adui asiseme na wewe kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema yeye Mungu huyeyusha milima kama nta. Anasema huyeyusha milima, milima huyeyuka kama nta mbele za Bwana. Mbele ya uso wa Bwana kila mlima unayeyuka. Hayo mateso unayoyapitia ni mlima. Hiyo hali ya changamoto, disappointment unazopitia ni mlima katika ulimwengu wa roho. Tunasema ni mlima kama maandiko yanavyosema, ukiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali utauhamisha mlima ukatupwe huko. Kwa sababu gani? Imani ikiwa na chembe ya haradali inahamisha mlima. Mlima ni nini? Ni matatizo, ni mateso, ni vifungo, ni hali mbaya kama hali ambayo unaipitia sasa ama umeshawaipitia. Kwa hiyo tunaenda kuliitia jina la Bwana asubuhi ya leo tunapoianza siku ya leo. Nataka uone Bwana atakapokutendea siku ya leo. Nataka umuone Mungu. Nataka uamini ya kwamba maneno haya ambayo ninayaongea wakati huu na lile neno tulilolisoma la Kristo leo linaenda kutokea ndani ya maisha yako. Ule mlima unaenda kuyeyuka kama nta. Nami ninaenda kuomba huo mlima utayeyuka kama nta. Ninaenda kulitaja na kuliitia jina la Bwana na kuhakikishia huo mlima utayeyuka kama nta. Jambo lililokushikilia jana likakutesa kama mlima, leo halitakuona. Ile hali ya disappointment.
Hali ya kukatishwa tamaa ambayo ilikuwepo jana, leo hutaiona. Yule Myebusi, yule Mkanaani, yule Mgirgashi hutamuona leo. Kwa ajili gani? Yule Mwamori anaenda kuyeyuka leo na kuondoka. Maana vyote hivyo ni milima, mateso ya kila aina ni milima. Na leo ninatangaza ya kwamba ule mlima utayeyuka mbele ya uso wa Bwana katika jina la Yesu. Utayeyuka kama nta, na utaona Bwana anavyokuokoa siku ya leo. Anatuwazia yaliyo mema. Maandiko yanasema yeye anatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Kwa maana gani? Kwa maana Bwana hata katika hali unayopitia, yeye ukiliitia jina lake anaenda kuingilia kati, anayeyusha hicho kinachoendelea ndani yako, alafu utakuwa huru. Sikia nikwambie, hata mtu anayeongea ushindi siku ya leo, kuna mahali alipita na kuna nyakati aliliitia jina la Bwana, na Bwana alivyoenda kujihudhurisha katika ile hali aliyomwitia Bwana akamfungua, na yeye leo yuko huru. Na wewe ni zamu yako leo ya kuwa huru katika hali unayoipitia. Kwa sababu gani? Maandiko yanatuhakikishia kwamba mbele ya uso wa Bwana hakuna kisichoondoka. Iwe ni mateso, iwe ni ugonjwa, iwe ni jambo lolote, mbele ya uso wa Bwana. Na ndio maana maandiko yanasema, niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Katikati ya hali unayoipitia, tunaliitia jina la Bwana, na tutakapoliitia jina la Bwana, hiyo ngome lazima ianguke na huo mlima lazima uyeyuke kama nta. Tutaenda kumuona Bwana siku ya leo. Maandiko yanasema kila aliyeliitia jina la Bwana hajawahi tahayarika, kwa maana maandiko yanatusisitiza ya kwamba tuliitie jina la Bwana hatutaaibika. Ile aibu yako iliyosimama kama mlima inaenda kuondoka na kuyeyuka mbele yako kama nta, inaenda kutoweka mbele yako kwa kuyeyuka kama nta. Mbele ya uso wa Bwana hakuna jambo lisilowezekana. Maandiko yanasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na nataka wewe uwe ni muamini asubuhi ya leo, umwamini Bwana kwenye hali unayoipitia. Maandiko yanaeleza ukweli wa Mungu ndani yako ya kwamba anaenda kufanya jambo jipya. Yeye ni mwaminifu sana. Mungu ni mwema na mwaminifu sana. Usije ukakatishwa tamaa na mazingira unayopitia wala hali unayoipitia. Wewe mwangalie Bwana na uaminifu wake, ya kwamba leo mlima unaenda kuyeyuka kama nta. Ninaona mtu mmoja katika ulimwengu wa roho aliyekuwa akisubiria mahusiano yaliyosimama, anatamani kuolewa, anatamani Mungu afungue milango, amechoka na dhambi ya uzinzi. Kuna mtu mmoja ananisikia wakati huu, anatamani kuingia kwenye ndoa takatifu, anatamani kuingia kwenye maisha fulani ya utakatifu, na kuhakikishia huo mlima unayeyuka leo. Bwana anaenda kukuletea mtu wako aliye sahihi kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Katika jina la Yesu utashuhudia. Naona mtu mmoja ambaye kuna jambo limemshikilia, yamkini ni madeni yamekushikilia. Leo madeni yanaenda kuondoka, kwa maana Bwana anaenda kuyeyusha huo mlima kama nta. Usije ukauliza yataondokaje. Yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu, na hakuna jambo gumu asiloliweza. Jambo lililokutesa kwa miaka mingi linaweza likaondoka mbele yako kwa dakika moja, kwa kuwa yeye ni Mungu. Mwanadamu hawezi, Mungu anaweza. Jambo lililokushikilia kwa muda mrefu, hali uliyoichukia kwa muda mrefu, mazingira uliyoyakataa kwa muda mrefu, ambapo yalikushikilia na kukung'ang'ania, Bwana anaenda kuyaondoa mbele yako kwa dakika moja, na utamshuhudia Mungu. Bwana anaenda kumrekebisha mme wako ndani ya dakika moja, mke wako ndani ya dakika moja anarejea, kwa maana Bwana anaweza. Alimgeuza Sauli akawa Paulo. Alikuwa Paulo, lakini kabla yake alikuwa Sauli aliyelitesa kanisa. Lakini alipokuwa akielekea ile njia ya Dameski, Mungu alienda kusema naye, akasema, na aliposema, Paulo aliyekuwa Sauli akawa mtu mwema kuliko vile alivyokuwa mwanzo. Hata mme wako anaweza akawa mwema, mke wako anaweza akawa mwema kuliko vile alivyokuwa mwanzo. Nataka umwamini Bwana ya kwamba milima na vilima vinaenda kutoweshwa asubuhi ya leo kwa maombi haya, na milima itayeyuka mbele ya uso wa Bwana kama nta. Ile hali ya mateso itaenda kuyeyuka mbele yako kama nta. Nataka uliamini jina la Bwana na uamini namna vile mtumishi wake anaongea asubuhi ya leo, na uone kama mimi ninavyoongea katika maisha yako ni Bwana anasema na maisha yako, halafu utamuona Bwana akikuokoa na kukukomboa na kukutoa kwenye tabu na mateso yako. Nataka niliombe jina la Bwana, nataka niliitie jina la Bwana asubuhi ya leo.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno la uzima uliloliachia Roho Bwana. Asante kwa vile ambavyo umesema na maisha yetu, e Mungu uliye hai. Asante kwa maana Bwana umemponya mtoto wako huyu ambaye hakuona tumaini jipya, aliona kama ule mlima hakuna awezaye kuuondoa, kwa maana ile hali anayoipitia aliona kama haina namna ya kuondoka na hakuna awezaye kuiondoa. Mungu uliye hai, ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Mungu uliye hai amewaza vibaya ya kwamba hakuna awezaye kuponya, hakuna awezaye kumuondoa katika hali anayoipitia. Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema. Nasimama kama kuhani kuleta toba kwa ajili ya watu wako na mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana umtakase, umuoshe, usikumbuke dhambi yake wala namna alivyopotoka kwa mawazo mabaya ya kwamba yamkini huo mlima hakuna awezaye kuuondoa. Baba, ninaomba neema yako na rehema. Ninaomba Bwana utakaso wa damu yako, na Mungu usikumbuke dhambi za mtoto wako huyu, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukamweke mbali na dhambi zake, usimkumbuke, usiikumbuke dhambi yake tena kwa jina la Yesu, kama vile ambavyo Mungu umesema ya kwamba husamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Ninaomba asubuhi ya leo unapoenda kuachilia neema mpya kwa mtoto wako huyu, unaposamehe na kugaili uovu kwa vile alivyowaza ya kwamba hakuna mlima ambao upo mbele yake unaoweza kuondoka. Mungu aliye hai, ninaomba neema na rehema kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia na kumponya na kumlinda na kumwokoa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo, kwa ile damu ya thamani. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kila mlima ambao mtoto wako huyu anaupitia, mateso yaliyomshikilia, Roho Mtakatifu kaachilie neema mpya, ukaachilie uponyaji mpya kwenye hali anayoipitia. E Bwana, ninaomba ukaifanye siku ya leo iwe ni siku ya shangwe, iwe ni siku ya kushangilia. Kwa maana gani? Kwa sababu Bwana ameyeyusha mlima kama nta mbele ya uso wangu. E Mungu aliye hai, ninaomba hiyo ikawe ni kauli ya watoto wako na kauli ya mtoto wako huyu, akakushangilie leo, maana uso wako unaenda kuyeyusha mlima anaopitia kwa jina la Yesu. Ule mlima uliomtesa kwa muda mrefu, yale mawazo, msongo wa mawazo, hofu iliyomshikilia kwa muda mrefu, ile faraka kwenye ndoa, mahusiano yasiyoeleweka, Roho Mtakatifu, ule mlima unaushusha leo, unayeyuka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hali ya madeni, hali ya kukosa pesa, hali ya kukosa ada, hali ya kukosa kodi ya nyumba, Roho Mtakatifu, huo mlima unaenda kuyeyuka leo, unaenda kuinua watu kwa ajili ya mtoto wako huyu na kabila za watu kwa ajili ya maisha ya mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu unaenda kutenda muujiza kwa kuyeyusha mlima ambao mtoto wako huyu hakujua utayeyuka vipi, hakujua madeni yatatoka vipi, hakujua namna ambavyo msongo wa mawazo unaweza ukaondoka mbele yake, maana dhoruba ilivuma mbele ya uso wake, e Mungu aliye hai, na hakuweza kujua atatoka wapi, lakini neno la uzima limemwangazia asubuhi ya leo kama jua katika jina la Yesu, na linaenda kumdhihirishia kwamba wewe ni Mungu unayejibu maombi kwa moto, unayeyeyusha milima kama nta. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa maana kila jambo analolipitia mtoto wako huyu linaenda kumwachia vifungo vyote vinavyompitia mtoto wako huyu, mateso yote. Mungu aliye hai, nasema kama nabii wako, yale mateso dhidi ya mtoto wako huyu leo ninayaleta mikononi mwako na kuyatamkia mwisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana wewe ulisikia neno lako. Asante kwa maana wewe uliheshimu neno lako, unaniheshimu mtumishi wako na neno uliloliweka ndani yangu, nami nalitamka kwa kunena kama neno la kinabii dhidi ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukazuke kama moto kwa jua lako liyeyushalo, kwa jina la Yesu ukazuke kwa uso wako ushushao milima na kuyeyusha kama nta, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen, amen, amen. Nataka uangalie maisha yako vile yalivyo. Kama ulikuwa unaumwa, angalia ulipokuwa unaumwa, na nataka ushuhudie, uone nguvu ya Mungu iliyopita na kuachilia uponyaji. Wewe uliyekuwa na madeni, angalia kuanzia hivi nilivyoomba, angalia movement ya madeni atakavyoenda. Jana kuna mtoto wangu mmoja akaniambia na akatuma ushuhuda, akaambia, baba, nimeshindwa kuelewa na ninashindwa kumuelewa Mungu. Mtu aliyekuwa akinidai hela kubwa amenisamehe na ameniambia amelifuta hilo deni na ana amani.
Yaani akasema amelifuta, alafu ana amani. Yaani aliyelifuta ana amani. Kwa hiyo hata wewe Bwana anaenda kuiondoa madeni yako yote, alafu aliyoyaondoa watakuwa na amani na wewe utakuwa na amani. Kuna namna Bwana anaenda kutendea muujiza. Nataka Mungu aende akadhihirike kwako na utamshuhudia kwa namna isiyo ya kawaida. Basi unaweza ukashika sadaka yako ambayo unaenda kuiambatanisha katika maombi haya ya kuyeyusha milima kama nta, ya kuyeyusha mateso yako kama milima inavyoweza kuyeyuka kama nta mbele ya uso wa Bwana. Na hiyo sadaka itaenda kupiga kelele katika kiti cha enzi kuhakikisha kila mlima uliokushikilia unayeyuka. Na maombi haya yataenda kudhihirika kwako kwa nguvu sio ya kawaida. Na sadaka yako hii itapiga kelele na ushindi wako utadhihirika. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.